Taarifa za awali ndio hizo kwamba kuna ndege ya kampuni ya Auric ilikuwa ikitoka Seronera kuja Arusha asubuhi ya leo, wakati inaruka imetokea hitilafu ikaanguka.
Kuna watu ambao wamejeruhiwa ama kupoteza maisha katika ajali hiyo? Kuna
Rubani mmoja na abiria wote wamepoteza maisha. Zaidi za nini kimetokea tutatoa baadaye. Sasa hivi kwanza tunashughulika na namna gani ya kuhifadhi marehemu, miili ya marehemu.
Na hao watu wawili waliofariki dunia ndio pekee walikuwa katika ndege hiyo?
Yes, ilikuwa na abiria mmoja na rubani mmoja.
Nini hasa kinachoendelea hivi sasa katika eneo la tukio?
Kwanza ni kuondoa ndege katika eneo ambalo limepata ajali, lakini vile vile kuhifadhi miili ya marehemu na kuona taratibu gani zitaendelea kushughulika na marehemu, lakini vile vile mamlaka ya usalama wa anga Tanzania Civil Aviation waweze kushirikiana na kampuni husika ya ndege na kuona namna gani wanafanya uchunguzi na kubaini chanzo cha ajali hii. Kwa maana ya hifadhi taifa, sisi tumetoa taarifa za awali tu kwa sababu ajali hii imetokea kwenye mojawapo ya hifadhi zetu pale hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lakini taarifa zaidi zitatolewa na mamlaka husika kwa maana ya Tanzania Civil Aviation pamoja na kampuni yenyewe husika ya Auric.
Na hao watu wote wawili ambao wamefariki dunia ni raia wa Tanzania ama ni wageni ambao walikuwa wanafanya utalii?
Wote wawili ni raia wa Tanzania.
Ni sauti ya Pascal Shelutete, meneja mawasiliano shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, akithibitisha taarifa ya ajali ya ndege ambayo ni mali ya kampuni ya Auric Air waliokuwa wakitumia kusafiri kutoka Serengeti Mara kwenda Arusha kuanguka baada ya kupata hitilafu katika uwanja mdogo wa ndege wa Seronera. Na katika tukio hilo watu wawili wamefariki dunia, ambaye ni rubani na abiria wake, na wote ni raia wa Tanzania. Ndizo habari ambazo zimetufikia vipunde, msikilizaji wa Radio 1 Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV. Taarifa hii kwa kina, usikose kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za habari.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Endelea kuisikiliza Radio 1.
ITV Breaking News.